Takwimu zinaeleza katika kila watu 10 basi mtu mmoja anasumbuliwa na ugonjwa wa figo duniani. Hivyo kwa tafsiri ya kawaida unaweza ukasema asilimia 10 ya watu wote duniani wanasumbuliwa na ugonjwa wa figo. Ugonjwa huu umeendelea kuwa tishio na hapa nchini umeendelea kuongezeka kila uchwao, na miongoni mwa sababu zikitajwa ni wanaosumbuliwa na maradhi ikiwemo shinikizo la damu, kisukari na matumizi ya dawa za kulevya. Wagonjwa wengine wa maradhi haya ni wale wanaorithi kutoka kwenye familia zao zenye historia ya kuwa na ugonjwa huu, lakini kwa sasa hapa nchini kumekuwa na ahueni baada ya utaalamu wa kupandikiza figo kuanza kutumika. Haya ni makala maalumu yanayoangalia ugonjwa wa figo na tutakupitisha kwa wahusika, akiwamo aliyepona baada ya kupandikizwa figo na wale wanaoishi kwa kusafishwa damu, na utakuwa nami Joyce Mwakalinga. Matabibu na wataalamu wa afya wanaeleza miongoni mwa dalili za ugonjwa wa figo ni pamoja na kuvimba uso na miguu, kukosa hamu ya chakula na hata kuwa na homa za mara kwa mara. Takwimu za Wizara ya Afya zinaonyesha asilimia 7 ya Watanzania wote wanasumbuliwa na ugonjwa wa figo na idadi imekuwa ikiendelea kukua, kitu ambacho kinatajwa ni tishio. Tumezungumza na wananchi kupata ufahamu wao kuhusiana na uwepo wa ugonjwa wa figo na kama wanatambua namna ya kujikinga nao.
Mara nyingi sana tunasikia unaenda hospitalini wanasema mgonjwa figo imefeli. Hilo neno ni ndo neno ambalo liko mtaani kwetu sana, unasikia tulienda kutibiwa lakini mgonjwa figo imefeli. Sasa kama mwananchi nataka kujua kinatokea kitu gani mpaka wanasema figo imefeli au ni kitu gani kimesababisha figo kufeli. Kwa hiyo baada ya kuuliza tukaambiwa kwamba ni mazingira au na mienendo ya maisha, mwenendo wa maisha wa kila siku, tunakulaje, tunakunywaje, swala ambalo linaweza kupelekea figo kutofanya kazi ile iliyokusudiwa. Lakini katika lifestyle au mwenendo wa maisha moja kwa moja kuna swala zima la matumizi ya pombe. Pombe iliyokithiri inaweza kusababisha figo kuacha kufanya kazi yake au kwa lugha rahisi figo kufeli. Kwa hiyo najihadhari sana na matumizi ya pombe. Kama pombe, na tunatambua kila kitu lazima kiwe na kiasi.
Figo. Figo ni ugonjwa ambao unasababishwa na kunywa pombe, kutumia sukari. Kuna vyakula vyenyewe vinaweza vikasababisha na nilio ugonjwa wa figo, ila na ugonjwa wa figo ni mbaya sana katika maisha ya binadamu. Kwa hiyo naomba wananchi wenzangu tujikinge na ugonjwa wa figo kwa kuto kunywa pombe, kutotumia vyakula vya sukari nyingi, alafu pia tufanye mazoezi.
Ugonjwa wa figo ni ninavyoelewa ni mkusanyiko wa magonjwa mengi. Figo huathiriwa na vitu vingi, na katika figo kuna magonjwa mengi ambayo yanaweza kaa muda mfupi au ya muda mrefu, na yana visababishi vingi kama walivyosema, ambao sababu ya kwanza ni magonjwa ya kudumu ya muda mrefu. Magonjwa kama pressure, hypertension, ya sukari ni magonjwa ambayo yanachangia kwa kiasi kikubwa magonjwa ya figo.
Figo ni ugonjwa ambao unaweza ukakingika kutokana na lifestyle ambayo tunaishi, lakini pia figo tuna uwezo wa kuikinga kwa kuacha kutumia mitishamba mbalimbali ambayo haijathibitishwa na mamlaka husika, lakini pia tuna uwezo wa kujikinga kutokana na kutokutumia vyakula vyenye kemikali wala dawa zenye kemikali, maana dawa zenye mafuta, zenye kemikali na zenye ambayo zina athari katika mwili yetu ndio inatufanya tupate magonjwa ya figo.
Kwa uelewa wangu kuhusiana na ugonjwa wa figo, ugonjwa wa figo unasababishwa na utumiaji wa vyakula vyenye mafuta mengi. Pia vile vile kwa wale ambao wanapenda kutumia dawa za mitishamba, kwa sababu dawa za mitishamba huwa hazijahakikiwa na serikali kwa matumizi. Pia jinsi ya kujikinga na ugonjwa wa figo, tuache kutumia vyakula vyenye mafuta mengi, alafu pia tuache kutumia dawa hizo ambazo za asili tunasema ambazo hazijahakikiwa.
Wakati huo ndio uelewa wa wananchi kuhusiana na ugonjwa wa figo. Ndipo tunakutana na mkuu wa kitengo cha maradhi ya figo kutoka hospitali ya rufaa ya kanda ya Benjamin Mkapa, Dr. Anthony Gyunda, na anatueleza chanzo chake.
Mtu anaanza kujisikia dalili sasa. Dalili gani? Anaanza kujisikia kuchoka mwili, unaona, anaanza kujisikia kuona anavimba, anavimba miguu, anavimba uso, mara nyingine anaanza kushindwa kupumua kwa sababu maji yanajaa sasa hadi kwenye mapafu. Mara nyingine unakuta mkojo unaanza kupungua, Unaona kwamba hilo inakuwa ni tatizo mojawapo ya matatizo hayo ya figo. Sasa mtu anapofikia kwenye kiwango hicho, akienda kupima, mara nyingi unakuta tayari figo zimeathirika sana. Na mbaya zaidi kwamba tatizo la ili sugu la figo ambalo linaanza taratibu, maana yake linapokwenda hatua moja kwenda hatua nyingine kwenda hatua nyingine, hii hatua ya kwanza unakuta limeshamaliza kabisa. Hata ukienda kupata matibabu huwezi kusema kwamba utarudisha irudi kwenye hatua ya kwanza. Kwa hiyo mara nyingi unakuta unapoenda kupata matibabu ukishaanza kuwa na dalili huko hatua za mwisho. Unapofika hatua za mwisho, athari yake kwamba unaingia sasa kwenye matibabu ambayo kwanza ni gharama sana, alafu yanachukua muda sana, alafu yanakuwa ndio matibabu ya kuweza kusaidia kimaisha. Na ambako ndipo sasa mgonjwa anapoenda kupimwa anakuta taka mwili zile sumu zimepanda sana. Unakuta damu imeshuka, kwa sababu figo pamoja na mambo yote ya kuchuja taka mwili, iko vile vile inahusika na utengenezaji wa damu, kwa sababu kuna homoni inaitwa erythropoietin ambayo inatengenezwa na figo. Sasa figo ikianza kushindwa, ile homoni haiwezi kutengenezwa. Kwa hiyo ikishaanza kutengenezwa, maana yake mgonjwa vile vile anakuwa na upungufu wa damu. Unaona? Lakini pamoja na mambo mengine, figo ndio inayosaidia mwili unakuwa kwenye hali tulivu. Yaani vitu vyote vinakuwa kwenye balance. Chumvi chumvi ziko kwenye balance, maji yako kwenye balance, hata joto mwili liko kwenye balance. Hizo ndo kazi zima za figo.
Ugonjwa huu umeendelea kutesa wengi huku ukihitaji fedha nyingi kwa wale wanaoishi kwa kusafishwa damu ambao hulazimika kufanya hivyo si chini ya mara 3 kwa wiki. Tumepiga hodi hospitali ya rufaa ya kanda ya Benjamin Mkapa na kwanza tunakutana na mgonjwa ambaye anaendelea na huduma ya kusafishwa damu, Antuja Omari.
Kama wiki mbili nadhani nimepata tatizo hili la figo, lakini baada ya kupata tatizo la figo nilitokea General referral kuja huku. Maana baada ya kuja hapa nimepokelewa vizuri. Kuanzia kwa kweli mawodini wamechacharika, wamehangaika, wamekimbizana kwa conditions ambazo tulikuwa nazo, wameweza kutufikisha katika kugundua kwamba tunahitajika kupata dialysis. Na baada ya kugundua kwamba tunatakiwa tufanye kusafisha hizi figo, figo zimefeli. Basi tu kwa kweli hakuna changamoto ya aina yoyote kuanzia mawodini mpaka kufika mahali hapa. Sababu mimi mpaka leo niko wodini. Ni watu ambao wakishakupokea huko mikononi mwao wanaenda vizuri. Changamoto za kibinadamu lazima ziwepo. Huwezi ukawa mtakatifu useme sisi atakuwa mtakatifu. Yeye sio malaika. Anaweza akateleza, lakini kuteleza kuko na mimi pia mgonjwa naweza nikateleza. Lakini sikuona kikwazo cha aina yoyote. Kwa hiyo baada ya kuhamia kuanza matibabu, nimeanza dialysis toka Alhamisi ya kwanza, Ijumaa ya pili, Jumamosi ya tatu na Jumanne nimefanyiwa ya nne. Leo ni ya tano mpaka kufikia hapa.
Lakini tukiwa hapa, yupo Ali Jecha ambaye licha ya kuendelea kusafishwa damu anasubiri kufanyiwa upandikizaji wa figo, na iwapo atafanikiwa basi ataepukana na huduma hii.
Kitu kinachonisumbua ni mafigo. Mafigo yamekufa na nimekuja hapa kutafuta matibabu ya kubadilishwa figo. Mke wangu amenisaidia, tumetizama katika mambo ya madamu, tuko sawa, na ananikakubali kunipa mimi figo moja nipate kuishi. Kwanza nilivimba vimba miguu, alafu nika naona napungua nguvu. Na alafu nilipokwenda kule Marekani wakanambia kwamba bwana, wewe figo zako zimekufa, na nikaanza dialysis kule kule Marekani kwa muda wa miezi kama 5 mpaka 6. Na nilipopata ushauri kwa madaktari wa kule kule, nikaona na hii Benjamin Mkapa, nikaona bora nije, na nimekuja hapa nimehudumiwa vizuri tu mpaka sasa hivi.
Daktari Nashon Kagwe, yeye ni mtaalamu wa magonjwa ya figo katika hospitali ya rufaa ya kanda ya Benjamin Mkapa, anayetupitisha kwenye hatua za huduma hii wanaofanyiwa wagonjwa.
Hatua za mwisho kwa mgonjwa ambaye tunamwandaa kwa ajili ya transplant, mgonjwa kama huyu hapa, kuna kipimo cha mwisho ambacho tunampeleka India, tunaita HRA au vinasaba. Vikitoka yeye na dona wake vimetoka kwamba donor specific antigen ziko positive, maana yake kinga mwili zake ziko juu kidogo. Kwa hiyo tunachokifanya kwa mgonjwa huyu tunashusha kinga mwili kwa kitaalamu tunaita plasma exchange. Tunabadilisha, tunamwekea plasma fresh, tunatoa za kwake. Kwa hiyo kinachofanyika hapa na mashine hii ni plasma exchange, ambayo tunatoa hii plasma ambayo ni fresh tunamwekea, lakini tunatoa plasma yake ambayo inatokea huku chini kwenye mashine. Kwa hii kitendo tunakifanya kutokana na huyu tunambadilishia plasma yake lita 3.5. Kwa muda masaa 3 tunabadilisha kwamba tunaweka fresh plasma ambayo ni lita 3.5, lakini tunatoa pia zake ambazo ni lita 3.5. Ndio kinachofanyika kwa ajili ya maandalizi ya transplant.
Wakati hapa nchini tukiendelea kuzungumza kuhusu ugonjwa wa figo, tayari kuna jambo la kujivunia kutokana na kufanyika upandikizaji miaka 5 iliyopita kwa Elias Sweti ambaye sasa ni mzima. Elias ni moja ya mafanikio ya matibabu ya upandikizaji wa figo yaliyofanyika nchini katika hospitali ya rufaa ya kanda ya Benjamin Mkapa, na tumekutana naye ambapo awali akaanza kutusimulia alivyogundua yeye ni mgonjwa wa figo.
Mimi ni ndo mgonjwa wa kwanza kufanyiwa operation ya upandikizaji wa figo mwaka 2018 ndo nilifanyiwa mwezi wa 3 tarehe 22. Nikampigia mdogo wangu mmoja ni daktari huko DMO wa Mkinga. Nikamwambia hali ya kuvimba, akaniambia bwana, hiyo itakuwa ni tatizo la figo. Nenda Benjamin Mkapa, sasa hizi kuna madaktari wa figo. Hiyo 2016 mwezi wa 11. Kwa hiyo nilivyoenda wakanipima, lakini nilipewa daktari wa sukari kwanza kwa sababu nilikuwa na hiyo diabetic na hypertension. Haya madaktari walivyoniona tu ile hali wakasema wewe sio mgonjwa wetu. Wakanitafutia daktari wa figo, nephrologist, anaitwa Dr. Shija. Akaja akainterview kidogo, akaniandikia vipimo, nikapima, majibu yalivyotoka ikaonekana na tatizo la figo, kwamba figo zangu zishafeli, lakini sikujua kwa extent gani, kwa sababu kuna stages kama tatu za figo kufeli zote mbili. Basi wakanijia wakaniadmit pale, nikakaa kama siku 13. Wakanipa dawa kwa sababu nilikuwa nasikia kwamba kifua kinabana na nini, kwa nikachoma sindano fulani hivi. Nikatoka. Nilipotoka itakiwa nianze dialysis kwa sababu ilikuwa kwenye stage ya mwisho kabisa. Lakini nikawa na shida ya damu. Damu yangu ikawa iko chache sana. Sema huwezi kuingia kwenye mashine kwa sababu mashine inatakiwa ichukue damu mwilini, ingize kwenye mashine afu irudishe. Lakini baadaye akaanza kunichoma sindano za kuongeza damu. Nikachoma damu yangu ikafika 8. Ilipofika 8 wakaniwekea catheter hapa shingoni hapa. Basi nikaanza dialysis. Ya dialysis ya kuchujwa damu.
Figo iliyotumika kumpandikiza Elias ilitolewa na dada yake Neema Sweti, naye anatueleza maisha yake baada ya kusalia na figo moja kwa sasa.
Utofauti wa kwamba nilipokuwa na figo mbili na utofauti ninapokuwa na figo moja, hamna kabisa, ni vile vile. Hamna shida yoyote. Sina hata kusema kwamba labda ninapokuwa nimetolewa figo labda nitakula chakula tofauti na wale wenye figo mbili. Yaani niko kawaida tu. Sina shida kwa kweli. Wala sina usemi naumwa kwa ajili ya figo, wala nashindwa kufanya kwa ajili ya kazi kwa ajili ya figo. Ninashika jembe ninalima. Na ndo kama hivi biashara zangu. Natoka biashara zangu mimi ni ngumu. Mimi biashara zangu za kusafiri.
Sasa nikatoka hapa mpaka Kahama nafata nyanya, na nilianza mapema tu, maana nilifanyiwa ilikuwa mwezi wa tatu. Mwezi wa tatu ule nilikaa tu mwezi wa tatu ule, mwezi wa nne mimi maisha yangu ndo kama hivi. Napambana mwenyewe ili wanangu waishi. Nina genge langu. Nilikuwa naamka, nilikuwa na maumivu ya mshono tu. Mwezi wa nne ule ule. Nilikuwa na maumivu ya mshono tu, natoka zangu naenda zangu mjini. Naenda nafunga vitu vyangu. Nasogeza sogeza kidogo kidogo, natafuta watu wananibebea. Nafika stendi nashusha, wananipelekea nyumbani, napanga genge. Naweza nakaa pale nauza. Yaani pale ilikuwa ni shida ya mshono tu, mshono kama wa kawaida, kidonda tu nilikuwa na ugulia kidonda. Lakini ilipofika mwezi wa 12, katika mwaka huo huo nilipanda gari nikaenda Kahama. Na nilikuwa najua sasa huu mshono utanipa shida labda kwa sababu tunapandaga magari makubwa, unalala njiani. Nikasema sijui kwenye kukaa itakuwaje. Lakini nashukuru nilifika niko vizuri tu. Na kulipokucha kesho yake tu niliingia kazini. Nikapiga kazi zangu kama vizuri tu kama siku zote. Kaingia mashambani. Kazi ya nyanya ni ngumu na mimi nafunga nyanya nyingi. Kwa hiyo wanachuma, wanarundika mirundo. Inabidi uchambue nyanya mwanzo mpaka mwisho ili ufunge nyanya nzuri. Kwa hiyo nilikuwa nafanya hilo zoezi la kuchambua na chambua mpaka nikafunga tenga zangu kama 20. Nikapakia, nikarudi Dodoma. Kauza, basi nikaendelea hivyo hivyo. Sikubweteka kwa kweli, mwili wangu sikuubwetesha. Na kama ningekuwa najisikilizia nahisi ningechelewa kupona. Ufanyisha mazoezi nikawa nimepona mpaka sasa hivi naendelea na shughuli zangu tu. Mara nyingi sipo hapa nyumbani. Mimi hapa nyumbani nakaa kama hivi leo tu, kesho sipo. Sina shida yoyote.
Maradhi yanapoingia kwenye familia ni wazi husababisha taharuki, na hili linathibitishwa na mke wa Elias pindi alipogundua mumewe anasumbuliwa na ugonjwa wa figo.
Kiujumla, alivyoanza kuumwa alikuwa na hali mbaya sana. Kulipokea ilikuwa ni kazi sana. Walivyotuambia kwamba ana tatizo la figo, niliumia sana. Maana tulikuwa hatulali, anavimba mwili mzima, anahema kwa nguvu sana. Hali ilikuwa mbaya sana mpaka kuja kugundulika. Na kugundua kuwa na figo tulichukua muda mrefu sana. Maana kibinadamu unaweza kusema kwamba karogwa. Na wengi wanakimbilia kwa waganga wa kienyeji kusema kwamba amerogwa. Lakini ule ugonjwa sasa hivi ni tatizo kubwa sana mpaka sasa hivi. Sasa hivi anaendelea vizuri tangu apandikizwe figo. Kwa kweli afya yake ni nzuri, kazi zake anafanya kama kawaida, na wote tunafanya shughuli zetu kama kawaida. Maana kipindi kile mimi mwenyewe nilikuwa ni mjasiriamali, nilifunga biashara zangu, nikawa niko nyumbani tu kumuuguza. Lakini sasa hivi nafanya kazi zangu kama kawaida, pia na yeye anaenda kazini kama kawaida. Mimi binafsi niliogopa sana, nilishtuka sana madaktari kuniita na kuniambia kwamba ana tatizo la figo. Nilichukua kama dakika 30 hivi kuwaza kwamba nitaanzaje, maana yeye pia alikuwa udini. Lakini baada ya kulipokea na kunikanseli, nikaenda kumueleza, akalipokea. Maana yeye alilipokea akasema, sasa nisipopokea kwamba mimi naumwa, mimi nitampa nani huu ugonjwa? Akalipokea, lakini tulishtuka sana, yani sana.
Waswahili husema kinga ni bora kuliko tiba, na hapa Dr. Gyunda anaeleza namna ya kuepukana na ugonjwa wa figo.
Tatizo la figo duniani kote sasa hivi limeongezeka sana. Limeongezeka sana takriban 10% ya watu wote duniani wanasumbuliwa na matatizo ya figo kwenye hatua mbalimbali. Takriban 10%. Hata hapa kwetu kulifanyika utafiti katika mkoa wa Kilimanjaro ambako ilionekana kwa wale watu waliotafitiwa ilionekana zaidi ya 7% wana matatizo ya figo kwa hatua mbalimbali. Na ukikutana na hao watu asilimia kubwa vile vile ya watu hawana taarifa sahihi kuhusu afya ya figo. Hawana taarifa sahihi. Unaona? Kwa hiyo maana yake ni kwamba tuendelee na nyie ndugu watangazaji, waandishi wa habari, ni vizuri mkajikita sana katika kuelimisha umma kuhusu masuala mazima ya kujilinda na matatizo ya figo.
Kinga ni bora kuliko tiba. Watu waende mara kwa mara kucheki afya zao na kuacha hii tabia hatarishi. Uzito mkubwa umekuwa ni tatizo sana nchini Tanzania na duniani kote kwa sasa. Zamani watu wenye vitambi walikuwa wanaonekana mjini tu. Sasa hivi vitambi vya kubeba kwenye ile mashine ya wheelbarrow viko vijijini. Na kuta kijijini kuna kitambi cha hatari, kwa sababu yale mavyakula, machipsi, manini yote yamekwenda mpaka vijijini. Mayai kijijini kuna kuku wa kienyeji, lakini mtu anapeleka mayai ya kisasa kwa ajili ya kula chips. Kwa hiyo ni vizuri kabisa watu waelimishwe ili kukinga na hili tatizo. Afya ya figo matibabu yake ni ghali mno, na ni ghali kwa sababu yani ni swala ambalo linahitaji endelevu. Figo ukiacha viungo vingine vya mwili, figo inahitaji iwe na afya njema ili wewe uwe na afya njema, kwa sababu bila kuwa na figo njema yenye afya njema huwezi kula chakula, kwani chakula unachokula mwisho wa siku lazima kichujwe. Unachokunywa wewe lazima kichujwe. Kwa hiyo tuache ile tabia ya kwenda kufunga baa. Unafunga baa, unamtishia nani na hela zako? Unajiua mwenyewe. Mtu unakuta ameweka baa pale kreti sijui kadhaa wamejaza pale kwenye meza, unasema unamwagilia moyo. Moyo haumwagiliwi hivyo hivyo, vitu unamwagilia vinaenda vinapita kwenye figo, vinaua figo. Mavinywaji makali haya tuache, mapombe tuache. Kama ni kunywa, kunywa kwa kistaarabu, lakini vinginevyo hizi tabia ndio hatarishi ambazo ndio zinatuletea matatizo na mwisho wa siku zinatupelekea kwenye matatizo ya afya ya figo ambayo unapofikia kwenye matibabu yake inakuwa ni ghali sana.
Tayari ni miaka 5 tangu hospitali ya rufaa ya kanda Benjamin Mkapa kuanza kutoa huduma ya kupandikiza figo, wengi wakiwa wameshapona. Lakini mkurugenzi mtendaji Dr. Alphonse Chandika anaeleza tabia mpya iliyoibuka na vijana kutaka kuuza figo.
Sina takwimu kamili, lakini lipo. Sijui kama Shija na Meremo mtakuwa nazo hizi, lakini wapo vijana ambao wanapiga simu. Takriban mimi binafsi nimepigiwa na vijana si chini ya wanne baada ya kupata namba yangu, kwa sababu namba yangu iko everywhere. Wengine wanaipata namba na wanakupigia, unajua labda anataka kuulizia huduma za hapa ndani, lakini anauliza swala la yeye ana figo anataka auze. Sasa ndio maana tukasema ni vyema tukatumia wasaa huu kuelimisha jamii kwamba sheria za nchi haziruhusu biashara ya viungo, ila una ndugu yako ana changamoto hiyo, ndio utafika hapa na ndugu yako huyo mtapimwa, kwa sababu pia kuna vipimo vya kufanya. Lakini kama nilivyoeleza, kuna kamati maalum ambayo inahusisha wataalamu wa ndani, lakini viongozi wa nje wakiwemo viongozi wa dini na wa kimila na kadhalika, ambao wako ndani ya ile kamati. Huwa inakaa kupitia haya majina na kujiridhisha kwamba hamna biashara ambayo imefanyika hapa. Kwa hiyo kabla mtu hajapandikizwa, kuna hiyo kamati ambayo huwa inapitia zile nyaraka zote na kuwahoji wale wahusika, anayepandikizwa na anayetoa figo, kujiridhisha hamna biashara ambayo imefanyika. Kwa hiyo biashara ya viungo ni haramu hapa nchini, hairuhusiwi. Kwa hiyo hao vijana wapo. Wapo huwa wanapiga simu, lakini takwimu halisi sina nazo, lakini mimi binafsi si chini ya wanne ambao wamewahi kunipigia.
Kuepukana na ugonjwa wa figo, wataalamu wanashauri mtu kufanya mazoezi mara kwa mara, kupunguza ulaji wa vyakula vilivyosagwa, uvutaji wa tumbaku, lakini ni muhimu kufanya uchunguzi wa figo mara kwa mara ili kutambua hali yako. Kwa nukta hii ndio nafika tamati ya makala haya yaliyozungumzia kuhusu ugonjwa wa figo, nikiwa na matumaini umepata elimu ya kutosha. Mimi ni Joyce Mwakalinga na kutakia utazamaji maridhawa wa vipindi vinavyoendelea, na kwa heri kwa sasa.